Karibuni tena kwenye ulimwengu wa siasa, watazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba mnaendelea vizuri popote pale mlipo. Hapo kwa sauti mtanisamehea kwa sababu homa bado inanipeleka spidi, lakini haizuii vitu kukaa sehemu ambapo inatakikana. Lazima mpate details za kutosha. Sasa wangapi wanamkumbuka Nelson Amenya? Nelson Amenya ndo yule whistleblower behind Jomo Kenyatta International Airport Adani deal, and huyu jamaa alituokoa sana, and baadaye deal ikawa cancelled na tukasema jamani, airport ni yetu, viongozi wetu wajiongeze, wapambane, tutafute pesa, tujijengee sisi wenyewe, profit iwe yetu na taifa letu liendelee. Bado tuna uwezo wa kuitengeneza na ikakaa vizuri, na sio lazima tutegemee watu wa nje. Lakini sasa kitu ambacho kinaonekana hapa ni hii deal inaweza ikarejea, na this time round wanaweza wakaifanya kimya kimya, or wanaweza wakaifanya na watu wengine, ama wanaweza wakaamua kuifanya tu cha lazima, cha kulazimisha sasa, kwa sababu Raila ameizungumzia tena and inaonekana anaumwa sana na hatua ya serikali kuicancel, and I think pressure ilikuwa nyingi, na ndio maana hata Ruto ilibidi tu cancel kwa sababu maandamano, si nini, vitu vilikuwa vingi, pressure kutoka kwa wananchi ilifanya kabisa mpaka aka cancel deal hii hapa. But trust me, kuna dalili za hii deal kurudishwa, na Raila I'm 100% sure anaongea na William Samoei Ruto kuhusu hii deal, na mpaka hii deal unaona wanaisukuma hivyo Raila na Ruto or na viongozi wengine, it's either kuna kitu wanataka watapata, or wana mipango yao tu kuhusu hii deal, kwa sababu I don't know the reason why hawataki sisi wenyewe tuijenge, na ni lazima kulingana na wanavyoisukuma, kuna picha ya lazima itengenezwe tu na watu wa nje, lakini sio watu wa huku ndani. So Nelson Amenya hapa anaongea kwa mara nyingine tena, kwa sababu sasa yes ndo tunamtegemea kwenye haya mambo, anajua vitu vingi sana kuhusu hizi deals ambazo zimekuwa zikipigwa hapa na pale, especially hiyo hapo ya JKIA na zingine ambazo pia alisema atatuambia. So wakati Raila anaizungumzia Adani kwa mara ya pili sasa, unajua ilishaishaga hiyo story mpaka tukainyamazia nyamazia. So Raila akawa anaizungumzia raundi ya pili sasa, and hapo ikawa anamlaumu huyu kijana Amenya kwa kulipwa. Alisema Raila mwenyewe ikawa anasema ni kama alilipwa kwa ajili ya kuongelelea swala hili hapa na kuliweka kwenye ango ambayo mwananchi wa kawaida hangekubali, na ndio kitu ambacho kilitokea. Jamaa aliwin mwisho siku, aliambia watu and watu wakaipokea, and people are like no, we won't agree, hiyo hatuwezi tukakubali. So kuna vitu vitatu hapa ambavyo nataka tuviangalie. Kitu cha kwanza ni kwa nini Raila bado anaisupport Adani mpaka sasa hivi? Ni kitu kipi kinaendelea mpaka anaizungumzia mpaka leo hii na anaonyesha dalili za kuirudia tena deal hiyo hata baada ya kuwa cancelled? Number two, mbona Wakenya waliikataa? Kwa sababu lazima pia tuangalie, kuna sababu, hawezi kawa eti ilitokea tu kabisa Wakenya wamekataa Adani deal. Then kitu cha tatu ambacho nataka tuangalie ni kwa nini Wakenya wanaamini airport inatakiwa kuwa yetu sisi, tujijengee, tupate pesa, tupate hiyo profit, tupate nini ili maisha yaendelee. Kwa hiyo ninachokuomba ni baki na mimi mwanzo mwisho. Kwa mgeni ambaye tunakutana for the first time, kindly make sure una like the video. Kwa wale ambao tuko nao hapa kila siku, kindly like the video, utakuwa umenisupport sana na asante kwa ambaye tayari umesha like. Pili, kindly subscribe, jiunge na familia hiyo, itakupa nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Lakini tatu, kwa wale ambao waga wanashare wakimaliza video hiyo, ni njia nyingine ya kunisupport and huwa nasema asante sana. Na hata kabla sijaendelea, nina taarifa kwa familia ya Double Updates and you guys huwa mnajua namna ambavyo huwa tunafanya. Kwa hiyo uione kwanza video yenyewe, alafu maamuzi na kuachia, ndo tuendelee.
Team Double Updates. My name is Catherine Washiali, head teacher, Koyonzo Special School for the Visually Impaired. I want to take this time to sincerely appreciate the work that Team Double Updates is doing to support people living in difficult circumstances, especially the learners with disabilities. I have really seen what they do, and that's why I'm here today, at least to put some requests across. Here, I'm the head teacher of Koyonzo Special, and Koyonzo Special School is a young school.
And it has so many challenges. Like we don't have enough facilities, we have inadequate classrooms, our learners don't get food. The Ministry of Education gives us some support, capitation, but because it is not enough, that's why sometimes we usually ask for support from our potential donors. And I really want to appreciate the work that Team Double Updates is doing. Like we don't have even a kitchen, like our learners here. Like here I'm having my four learners. I'm having Beverly Musundi. Beverly Musundi is a multiple handicapped child. She's blind. She's also physically impaired. She's also autistic, and she's living positively. So every day we administer RVs so that she gets on living with life. I also have Mombo here. Ravin Mombo is a total orphan boy. He's supported by a grandfather who is very old. The grandmother passed on. And these children, even the time of going home, they are never taken by their guardian. So sometimes we remain with them here at school. We get that maybe during holidays when these learners are taken, we take them back, because if we don't take them from home, they are not brought. The parents, the guardians do not have even money to bring them back to school. Like we have even just brought Mombo from home. We also have, Mombo is blind, Mombo is autistic, and Mombo is living, doesn't get food even at home. So I also have Samuel. Samuel here is autistic, he's blind, and they don't have speech. So I also have, I think you can say your name. What is your name? What is your name?
My name is Dan Bahati.
Dan Bahati. Dan Bahati is a total orphan boy. He's blind. He's also mentally retarded, so he's also under multiple class. So I really want to request that the team, our team Double Update, if they can come in for our aid, because we are having many challenges. Even the workers are not enough, because like these children, they need a one-to-one support. So we even don't have enough food. And you know, when they are not satisfied, they cry. Like you are seeing, you know, she only took 2 cups of tea. I know she needs more. She needs more, that's why she's hitting herself. So we will really appreciate if we can get support from the team of Double Updates. I thank you very much. Thank you very much. Have a blessed day. Thank you.
Asante sana. Kwa niaba ya mtu ambaye anajiuliza vipi na hii hapa ni gani ama project gani, hii ni project ya mwezi huu hapa. Kama kawaida hapa Double Updates each and every month huwa tunashikana mikono, tunashirikiana, tunachanga kidogo kidogo, alafu tunaingia mtaani kuwasaidia watoto yatima na watoto walemavu. Na this time round tumeingia Koyonzo Special School and watoto hao umesikiliza kupitia mwalimu wao, msaada wanahitaji kweli kweli, and mimi niko hapa kwa ajili ya kushirikiana na nyinyi ili bwana tuwapelekee kitu ambacho tutafanikiwa kupata, na ndio maana nikasema tufanye challenge ya 50, na 50 hii hapa itatusaidia kupata vitu vingi sana: mahindi, maharagwe, mchele, mafuta ya kupika, sabuni ya kuwafulia watoto hawa kwa sababu wanaishi shuleni, na hivyo vitu vingine ambavyo wanaweza wakavihitaji, na ni vitu vya kila siku, mtazamaji wangu. Kwa hiyo asante pia kwa watu wote ambao tayari wameshafanya hivyo, mimi nawashukuru sana, na tukiendelea hivyo mimi naamini tutabadilisha maisha ya watoto wengi sana. Each and every month jamani, tutakuwa tunafanya hiyo project ya kuwasaidia watoto yatima, watoto walemavu, and so far imekuwa vizuri sana, and a very big shout out kwa mara nyingine tena kwa kila mtu ambaye tumekuwa tukishirikiana, and naamini everything will be okay. Now turudi hapa kwa Nelson Amenya before tuzungumzie hivyo vitu vitatu ambavyo nataka tuangalie. Nelson Amenya, the whistleblower behind the high-profile expose of the Jomo Kenyatta International Airport JKIA Adani deal, has strongly denied allegations that he was financially motivated or sponsored to leak information aimed at sabotaging the controversial agreement. Kufikia hapo, kama mwananchi unatakiwa kujua ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kisirisiri. Kwa hiyo nina makosa namba ngapi? Makosa namba moja. Na kitu ambacho unatakiwa kujiuliza baada ya kugundua hii ni makosa ni kwa sababu gani hawa watu walikuwa wanafanya hii deal kisirisiri? What was going on? Amenya's response follows comments made by former Prime Minister Raila Odinga, who earlier suggested that certain individuals had been paid to discredit the 30-year lease agreement between the Kenyan government and India's Adani Group. Kwa hiyo sasa Raila naye ikawa anamshambulia Amenya kwa kusema kwamba alilipwa ili aharibu deal hii. Sasa nataka tu nikuulize mpaka hapo, yaani mtu mmoja anaweza akaharibu deal la taifa, mbona deal likaharibika basi? Mbona wananchi nao wakaikataa? Yaani kuna maswali tu ambayo lazima tujiulize. Inakuwaje mtu mmoja alifanya deal ikaharibika? Kwani yeye ni nani? Tayari kuna kitu ndani yake mpaka inakuja kukataliwa, mpaka anakuja kusema, na ni mtu mmoja tu anakuja kutuambia, anatuibia siri. Ndugu zangu, si mnyie mnaona kitu ambacho kinaendelea hapa. Speaking in Nairobi on Monday, Amenya firmly refuted Raila's claim, stating that his actions were driven solely by a commitment to transparency and public interest. Amenya anasema hivi: "I was not paid by anyone. My conscience and duty to the Kenyan people guided me," Amenya said. The expose was entirely independent and had no external influence, financial or political. The JKIA Adani deal has sparked national debate, with critics raising concerns about transparency, sovereignty, and the long-term implications of privatization, a key national asset. And mi nataka niseme hivi, inaweza ikawa deal ilikuwa poa, lakini sasa watu hawakupewa muda wa pia wa kufuatilia kuhusu deal. Yaani deal tayari ndio hiyo inakuwa signed, watu hata hawajui kinachoendelea. Alafu inatokea kipindi ambacho huyu jamaa tayari ashaonekana sio mtu wa kufanya kazi. Deal inaweza ikawa ilikuwa nzuri, lakini sasa Ruto kwa wakati huo watu hawakuwa wanamwamini. Watu hawako, deal inaweza ikawa ni vizuri, lakini kama watu hawakuamini, hawatakuamini hivyo tu. I think that's what happened. So, however, Amenya challenged that view, expressing skepticism about the purported benefit of the deal. "We cannot trade national infrastructure for promises of development that lack clear safeguards. The public deserves fully disclosure and accountability," he added. The whistleblower also called on oversight bodies to conduct independent investigations into the deal and ensure that public interest remain at the heart of all such agreements. Yani hapa ni hiyo kuamini tu ndio inakosekana, watu hawaamini kama huyu mtu yuko hii deal ambayo anataka kuunganisha ni deal sawa, inatufavor sisi au yeye kama mwanasiasa na watu wake. The government has yet to issue a formal response to Amenya's revelations or to Raila's assertions regarding possible external interference. As the controversy continues to unfold, many Kenyans are closely watching the developments, with growing calls for transparency, public engagement, and parliamentary scrutiny before such long-term contracts are finalized. Yani vitu vilipelekwa spidi sana. And siku hizi nimegundua Raila siku hizi, unajua kitambo ungeenda kinyume na baba. Haungeenda. But again nowadays, watu wanamwambia tu kweli, baba, deal yenyewe mtaka kuipeleka mbio sana hiyo deal. Sisi kama wananchi tutakiwa kuambiwa pia hii deal tunataka kuiweka hivi na hivi na hivi, sababu yetu ni hii na hii na hii. Na kwa sababu sasa parliament wago wanataka kuassume wale watu wanatu represent, so mwisho siku akawa nao wanaipitisha tu mbio mbio, speed speed, lakini sisi wenyewe tukasema hapana, hatuwezi tukafanya hivyo. Hatuwezi tukafanya hivyo. Wanatu represent au na nyinyi wenyewe mshawanunua. Sasa wabunge badala ya kuturepresent sisi wanawarepresent nyinyi, kwa sababu tayari mshawanunua. Kuna namna ambavyo mnacheza game zenu huko parliament. Hey, mbona Raila anaisupport hii Adani mpaka leo? Na nimekwambia watu wachunge, inaweza ikarudi hii deal. Mbona? So unajua baba anasema okay, there is that point of need for massive infrastructure. Unanielewa? Hiyo tunahitaji hiyo. Umenipata? Lakini Baba anasema Kenya can't solely self finance. Yani sisi hatuna uwezo wa hizi big projects, kama airport inajengwa upya kwa standards za kimataifa, sisi hatuna uwezo. And let me tell you the reason why watu kukubaliana na statement. Hii statement inaweza ikawa ni ukweli, lakini mbona tunakosa uwezo ndio inatakiwa kwa swali. Kwa sababu pesa tunayo, lakini wanaochukua pesa ni watu wengine tofauti kabisa. Umenipata? Pesa tunayo, lakini same pesa inaenda, sio same pesa inatakiwa kuenda. Mimi nazungumzia hapa ufisadi, nazungumzia corruption. Pesa ipo, lakini hawa watu wanazichukua hizi pesa. Wewe unasikia bilioni 200 imepotea, unashangaa hiyo imepotea vipi? Wewe unajua bilioni 200 ama bilioni hata 50 imepotea. Imepotea imeenda wapi? Mbona tusianze tu kutengeneza polepole? Inapotea ikienda wapi? So people don't agree with Raila wakati anasema Kenya hawawezi wakajilipia wakajitengenezea wao kwa sababu ni big project. Hatuna hiyo uwezo, hata kama tukikopa hatuna uwezo, hata kama tukiokota ushuru hatuna uwezo. Lakini at the same time wananchi anamuuliza hatuna uwezo kwa sababu gani? Si pesa mnaiba wenyewe huko, ndio maana hatuna hiyo uwezo. Umenipata eh? Haya, baba akakuja hapa akasema, akazungumzia credibility of Adani ama track record, akawa anatutajia baadhi za airports ambazo Adani imetengeneza. Hiyo hata sasa sio issue. Hiyo hata sio issue baba. Unajua the reason why watu hawawezi wakakubaliana na hiyo track record ni kwamba wewe si unajua, wewe si unatuambia kuna credibility of Adani na kuna track record or track record. Bado hapo hapo kuna taarifa zingine ambazo tulikuwa tunazipokea kutoka hizo sehemu zingine kuhusu the same same people ambao baba anawasifia kwamba sio watu wazuri. So tuamini baba ama tuamini watu wale wengine ambao pia washai kupigwa na akina Adani? So ukisema hiyo side jua kuna side nyingine, na watu hawangekubali. Watu walikuja wakafanya research, wakafuatilia hii Adani vizuri, wakagundua hii Adani pia kuna sehemu washafanyaga vitu vingine ambavyo sio sawa. So watu wakaambiwa hii Adani hii, wewe hakikisheni mnakuwa makini sana. Haya, lakini pia baba anaamini kuna strategic, kuna economic positioning and kuna competitive concerns. So baba ana argue that delays or kureject deal kama hii hapa ilikuwa inafanya Kenya or itafanya Kenya iwe irudi nyuma, ikae kama zile nchi ambazo when we talk about infrastructure or namna tu yani nchi ilivyo inarudi nyuma. Yani anaamini we have neighboring countries ambao wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo by kuikataa deal ya Adani kututengenezea airport kwa standards za juu inaturudisha nyuma. But again shida iko pale pale tu. Wananchi wanaamini inaweza ikafanyika. Wananchi wanaamini sisi tuna pesa za kutosha, inaweza ikafanyika. Wananchi wanaamini hizo ni deals zao, wanataka kuingiza pesa kwa mfuko, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vishaonekanaga kwamba wanachukua kama serikali pesa wanachukua, wanafanya nao vitu vya kwao. Umeelewa mtazamaji wangu? So mtu kukuja tu kukubali, haikuwa rahisi mtu kukubali hii deal. I'm telling you, haikuwa rahisi. Lakini pia baba aliamini kwamba kulikuwa na tulipoteza kama opportunity nzuri. Yeah, baba kwa upande wake anasema he was disappointed. Tulimiss opportunity nzuri ya kuelevate Nairobi into a more major hub. Unajua ukishakuwa na airport nzuri, watu wanapenda vitu vya muonekano poa poa. Yani kitu kikiangaliwa hivyo wanasema bana, ile airport nzuri ile. Sasa watu wamekosa vitu kama hivyo. Au sisi ni kama tuli lose opportunity. But again, at the end of the day wananchi wanakuambia sisi hapana tambua. Kama nyinyi wenyewe mnataka kuingiza kwa mfuko, hatuwezi tukakubali. Twende kwa nini Wakenya walikataa hiyo Adani? Kuna reasons. Number one, kulikuwa na lack of transparency and secrecy. Haikuwa wazi hii deal, na ndio maana unaona yule Amenya tunazungumzia alileak. It means ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa private kidogo, yani ilikuwa ni secret, niseme hivyo. So hii hapa kidogo ilifanya watu wakahisi, ai wewe, mbona deal ikawa watu wana negotiate behind closed doors? Why? Kwa nini? Mbona deal tu lisiwe wazi tu watu wajue? Public participation, watu wanajua nini inaendelea hapa.
So at some point kulikuwa na hiyo lack of transparency. Number two, procurement process concerns. Mimi nakwambia deal ilikuwa submitted as privately initiated proposal, ndo tunasemaga PIP, yani rather than via open competitive bidding. Hii hapa ili raise vitu vingi sana and watu wakahisi kuna kitu hapa kina miss, so maswali yakaibuka mengi sana and watu wakawa wanauliza tu kuhusu kama walifuata njia ambayo ilitakikana. Lakini pia nizungumzie job losses ama employees conditions. Kipindi kile wanataka kuweka Adani, yani ilikuwa ni time ambayo tunapitia muda mgumu sana kama Wakenya, but at the same time eti unaambiwa hawa wakikuja, na obvious wakikuja wangebadilisha hata wafanyikazi, haingekuwa rahisi, unanipata? Na ndio maana mimi nasema serikali haikujipanga. Yani kama ingetokea serikali imejipanga vizuri, mbona kama ingekuwa rahisi tu, ingekuwa rahisi tu. Alafu sasa Ruto watu hawakawa wanamwamini bado, but watu pia wakawa wanaikataa kwa sababu ya national sovereignty and control of strategic assets. Unajua watu walifeel kwamba leasing out control of Kenya's main international airport to a foreign private company for 30 years, ai, ni nyingi sana. Ndiyo, ndo muda wangetengeneza warudishe hela zao, hatukatai. Ai, but watu waliona kama hatutakuwa na nguvu, tutakuwa yani tunatawaliwa in short, yani watu wanatutawala kwenye vitu vyetu. Kwa hiyo yani hiyo picha ndo kidogo ilileta shida hapo. Yeah, so vitu vilikuwa vingi and nyewe wenyewe mliona Wakenya walivyojitokeza, maandamano ikawa inafanyika mpaka huko airport. Sasa watu walikuwa wanasema hatuwezi tukakubali, lakini mbona Wakenya wanaamini wao wenyewe wana uwezo wa kujenga airport yao? Yeah, kwa sababu Wakenya wengi wanaamini hivyo. So kitu cha kwanza hapo ni national control or sovereignty and national control. Yani tuna uwezo wa kucontrol, na kama tukikuwa serious tubadilishe vitu vingine, tupunguze matumizi ya pesa kwa vitu vingine ambavyo sio vya maana tu, pesa ipo, we can do it. Umeelewa? We can do it. Na hakuna kitu kizuri kama kucontrol. Una kitu chako ambacho wewe mwenyewe unakiendesha. Ni kitu kizuri sana. Lakini pia job security for Kenyans. Wakenya wengi walihisi tukitengeneza airport peke yetu tunapata kazi, watu wetu wanaajiriwa, na mwisho siku mambo yanakuwa vizuri. But again pia kulikuwa na fear. Cost of airlines pia ingebadilika, alafu pia ingeaffect kidogo, unaona eh? Yeah, so sasa kama kitu kinataka kuwekwa kwenye standard ya juu alafu na watu wengine wametoka nje, si obvious, wewe unajua namna vitu vingeenda. But again pia Wakenya wakawa wanazungumzia mismatch of priorities. Hey, we kuna vitu vingi vya kufanya bwana, kuna vitu kadhaa vya kufanya, sio airport. Mambo ya airport tunatulia kidogo, tutaitengeneza, tujakataa, lakini baadaye kidogo. Yeah, so kulikuwa na vitu vingi tu ambavyo vilikuwa vinafanya Wakenya wahisi kama tukijenga airport yetu mambo yanaweza yakaenda vizuri. I don't know kwa upande wako unasemaje, but niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.